Dr. William Machari ni mganga mfawidhi hospitali ya wilaya ya Lushoto. Kiukweli nimefurahishwa sana na siku ya leo ambayo ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kwanza tumetembelewa na jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Lushoto ambayo imekuja kwa ajili ya kufanya usafi katika mazingira yetu ya hospitali na pia imekuja kwa ajili ya kuwatembelea wale wenye mahitaji katika wodi zetu. Kwa hiyo leo hii naamini watakwenda kuwagusa wananchi wale wenye mahitaji makubwa katika hospitali ya wilaya ya Lushoto, ambapo watawaona na kuwapatia msaada na vitu ambavyo vitawasaidia katika matibabu na kwa ujumla. Kwa hiyo ninafurahi sana na siku hii ni nzuri sana kwetu kwa sababu kama mnavyoona mazingira ni masafi sana, wamefanya usafi vizuri na wataenda kuwagusa watu ndani ya wodi na kuwasaidia kwa kile walichokuja nacho. Kwa hiyo tunashukuru sana. Kwa sasa hali ya usafi ni nzuri, hospitali iko vizuri sana. Kwa kweli wanajitahidi kufanya usafi wafanyakazi wa hapa, lakini kuna maeneo ambayo yanatuzidia kwa wakati mwingine. Kwa hiyo naona jumuiya ya wazazi imeamua kuja kutusaidia kwa sababu ukizingatia sisi tuko wachache, yani watumishi ni wachache, kwa hiyo tunafanya vile tunavyoweza na maeneo mengine kidogo unakuta yanasahaulika kidogo. Kwa hiyo jumuiya ya wazazi imetukumbuka na imetusaidia kurekebisha baadhi ya hayo maeneo kwa kufyeka, kufagia na kulimia. Kiukweli mimi nilichojifunza ni kwamba Chama cha Mapinduzi ni mwalimu wa kila kitu, kwa sababu taasisi nyingine zote zinapaswa kujifunza kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Kama hivi, hii ni jumuiya moja tu katika jumuiya zilizopo katika chama imeweza kufanya mambo makubwa namna hii. Basi nadhani hii ni shule tosha kwa taasisi nyingine kujitolea na kusaidia katika taasisi za serikali kama hospitali ya wilaya ya Lushoto na maeneo mengine. Kwa hiyo natoa wito kama kuna taasisi zingine ambazo zinaweza kugusa wananchi kwa moja kwa moja, nadhani sehemu ya kuwagusa wananchi moja kwa moja ni hospitali ya wilaya ya Lushoto.
Nurari Rashidi Mdoe ni mjumbe wa baraza la wazazi wilaya na ni mjumbe wa baraza la wazazi mkoa. Leo tumekuja kufanya usafi kwenye hospitali ya wilaya ya Lushoto, ikiwa ni maadhimisho ya miaka 46 tangu kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tumekuja leo kufanya usafi, tuko tunafyeka na wenzetu hapa kama wanachama wa jumuiya ya wazazi, lakini baada ya hapo tutaenda kuwaona wagonjwa. Lakini lengo la kuja kufanya usafi hapa ni kwanza kuhamasisha shughuli za utunzaji wa mazingira na kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio chama chenye serikali, ndio chama chenye dola. Kwa hiyo lazima kuweza kufika kwenye maeneo kama haya na kuangalia, kuonyesha upendo kwa watu, kuonyesha maendeleo kwa vitendo, lakini pia ni kuhamasisha wananchi kuweza kutunza mazingira. Lakini tumekuja hapa pia kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais kwenye mambo ya utunzaji wa mazingira, lakini tumeona vitu vingi sana. Tunaona mashine kubwa pale ya oxygen, ya kutengeneza gesi ya oxygen imeletwa pale, ni uwekezaji mkubwa. Tumekuja kuona utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo kwa kweli tuseme mama anaupiga mwingi na sisi tunafarijika, na kwa kweli tuna furaha kuona wananchi pia wanapenda chama kwa mambo ambayo yanaendelea mazuri sana. Kwa hiyo tu kuungana na wananchi na mambo yanakwenda vizuri sana.
Jina naitwa Ezekieli Stanley Mauya, mwenyekiti jumuiya ya wazazi wilaya ya Lushoto. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu tufike siku ya leo katika mambo ambayo tulikuwa tunatekeleza ilani yetu ya chama jumuiya ya wazazi wilaya. Leo tulikuwa na siku nzuri na siku maalum ya kutembelea hospitali yetu ya wilaya, kufanya usafi na kuona wagonjwa. Lakini katika ziara yetu ile, nianze na upande wa kuona wagonjwa. Tumekuta kijana mmoja pale ambaye kidogo hajulikani ndugu zake, hajulikani familia yake, lakini mtu ambaye kidogo ana hali ya sintofahamu kwenye afya yake. Lakini tukaongea na daktari pale, akatushirikisha mambo yanayotakiwa kufanya, na sisi kama chama tukamwahidi kwamba tutamsaidia kwa namna moja au nyingine kuhakikisha mgonjwa yule au kijana yule kupata msaada ambao daktari ameomba kwamba kama kuna uwezekano apewe nguvu kijana yule afikishwe hospitali ya Mirembe Dodoma. Na sisi tukamwahidi kwamba tutalifanyia kazi, na katibu wangu ashapokea maelekezo ambaye ni Islamu atafikisha ndani ya chama na kuona anawashirikisha vipi halmashauri kijana yule kufika hospitali Mirembe Dodoma. Na baada ya kuona pale, kwa kweli tuwashukuru madaktari wa pale na wahudumu wa pale. Yule kijana kwa hali iliyoelezwa alivyokuja na hali aliyokuwa nayo mpaka sasa hivi, kwa kweli ni jambo la kuwapa shukrani na kuwashukuru hospitali ile, kuanzia mganga mkuu wa pale na vijana wake wote ambao wako maeneo pale na wauguzi. Baada ya hapo tumetoka tumekuja kwenye chanzo cha maji ambayo kiko kata ya Magamba. Lakini kwa kweli niongee kwa kusikitika. Chanzo chetu unapoambiwa ni chanzo na kitu tulichokuta ni vitu vili tofauti. Kuanzia wananchi kuvamia chanzo hiki na Wanaohusika na vyanzo hivi ambao ni idara ya maji RUWASA, not RUWASA, ni RUWASA ambao wamefika maeneo haya, kwa kweli wamekitelekeza, hakina usafi. Wananchi wameotesha mazao yao mpaka kwenye vyanzo vya maji pale maji yanakokusanyiwa, na nje ya ukichukua zile mita 60 kuanzia chanzo cha maji, watu wameotesha miti ambayo sio rafiki kwa uzalishaji wa maji salama. Kwa hiyo mimi niombe, tumekubaliana kesho watakuja kutekeleza kwa kufanya usafi, lakini niombe wananchi wa kata ya Magamba, kama ikiwezekana ifikie na diwani, iwafikie na viongozi wao wa chama ambao wako kata hii, washirikiane na wananchi kuwaelimisha kwamba ni nini kioteshwe karibu na miti na ni wapi waangalie ile mipaka iliyowekwa, kama kuna uwezekano waiheshimu. Kwa upana zaidi wa afya yetu, watu ambao tuko Lushoto tunaotegemea nini? Tunaotegemea maji haya. Na nisisitize zaidi, pale tumetoa tamko, lakini hili tamko likafanyiwe kazi. Ikiwezekana pia hata itakapofikia hatafanya kazi, mimi nitamshirikisha kamisa ambaye ni mkuu wa wilaya na mwenyekiti wetu wa chama wa wilaya alijue jambo hili, na kesho tumekubaliana tutakuja tena hapa kukagua kama imefanyika na tutalifanyia kazi, tuhakikishe vyanzo hivi vinasimamiwa na kufanyiwa usafi kama tulivyokubaliana.
Bado ni kidogo sana hayo.
Sawa, ni kidogo, lakini je, yakikingwa hayajai hapa? Yakiwekewa miundombinu mizuri
Hayajai. Hayajai.
Haya yanayopotea huku yakizuiwa si yanajaa.
Kwani inatakiwaje? Samahani mzee Seif, twende taratibu. Twende taratibu.
Yaani kwa nini nasema hayajai? Kile ambacho kinachoingia ni tofauti na ambacho tunakusanya.
Hapa inatakiwa itokaje? Ndio. Tunakusanya.
Kwa sababu gani? Haya maji ukiyatega pale kwa sasa hivi, hata bomba la inchi 2 halijai.
Subiri kwanza.
Sawa.
Hapa pamejaa kwa sababu ni machache machache yanashuka pale. Pamejaa hapa, si ndio?
Sawa.
Na hapa ingetakiwa yaunge hivyo hivyo na uchache wake.
Sawa.
Hapa pajae ndio itume maji yaende, si ndio?
Sawa sawa sawa.
Si ndio?
Ndio.
Sasa hivi hapa kuna maji yote mnayovuna hapa
Yapo hayo naona yanapita nenda pale kwenye filter pale.
kwenye filter. Mengi hayaingii kwenye filter, yale yanadondokea nje pale.
Yaani ngoja niwape siri. Ujue hii sehemu tulipo ni eneo la chemchemu. Kwamba hata ukichokonoka kule nyuma kuna maji yanatoka kwenye mlima huko. Kwa hiyo yanazunguka pembeni na kuja kutokea hapo pembeni.
Kwa hiyo kuniambia ina maana hayo ya nje sio haya.
Sio ya hapa. Haya yanapita huko pembeni kabisa ya huu ukuta.
Ah, sawa.
Lakini ukiwa huko unaweza kusema yanatokea kwenye nini?
Sawa. Anyway, kitaalamu sisi tunaweza tusikubishie.
Kwenye bomba. Ndio. Sawa.
Lakini kwa hali tunayoiona hapa kwenye chanzo cha maji, ni chanzo kilichotelekezwa moja.
Ndio.
Tunakubaliana?
Nisijibie kama kimetelekezwa. Kwa sababu hiki chanzo miaka hiyo ya ukoloni ya miaka 54.
Sawa
Si ndio? Nisikilize na mimi basi.
Ni sawa.
Miaka hiyo ya ukoloni hiki chanzo kilikuwa kinatumika.
Hiki hapa hiki.
Lakini kaja kikafa. Lakini baada ya kutokea ukame wa majuzi tukaona tukifufue angalau kidogo tuingize kwenye mfumo.
Ingie kwenye mfumo. Basi kama ni hivyo, kama haya maji mnayatumia kwenye mfumo,
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa sekunde chache
basi na hapa paangaliwe. Cha kwanza, cha
Sawa.
yakizibwa haya ni mengi.
pili, ili hapa tujue tope linatoka lini. Kama ikiwezekana hata sasa hivi kama kuna uwezo, tulitoa hapa kabla tujaondoka.
Hapana, tulifanyia kazi kesho.
Kesho.
Maana yake sasa hivi ninavyoongea watu wako Kibohelo, timu nzima ipo Kibohelo.
Ndio. Ukisema wewe timu, hata timu inaweza ikafanya, kwa sababu kwa halisi siwezi kuja kuotesha miti hapo.
Ndio.
Ngana akamwambia Mheshimiwa Dafa tumetoka kwenye chanzo cha maji tumeotesha miti.
Ndio.
Kesho anapita nakuta hivi.
Hapana, kesho mapema itafanywa kazi.
Tuje saa ngapi sisi?
Hata saa 4 mtakuta watu wako. Yaani hata saa 4 asubuhi ukituma mtu, hata ukituma kesho
Katibu, unasikia?
Unasikia?
saa 4 asubuhi utakuta watu wanafanya usafi.
Yeah. Kwa sababu hapa inatakiwa pawe safi.
Sawa.
Hii sehemu yote uone kabisa miundombinu yake imekaa sawa.
Sawa.
Pale chini hatujaenda nako kuangalia. Yaani kiuhalisia unaposema kuna chanzo cha maji sehemu fulani ukimpeleka kiongozi sasa.
Ndio.
Yaani akija anasema ni kweli kuna idara ya maji Lushoto.
Sawa.
Lakini kwa hali nikimleta Dafa hapa, kwa kweli sidhani kama mtakuwa mko salama.
Tumelipokea. Tumelipokea.
Na katibu yuko pale na anakuangalia tu.
Katibu, nimepokea. Nalifanyia kazi.
Sawa.
Kwamba kesho saa 4.
Kesho mpaka saa 4 patakuwa pako salama.
Hapa haina shida hizi kama hawana wasema
Aidha anaweza akaja katibu au akaja mwenyekiti au yeyote akaja. Kesho saa 4. Mimi nitakuja saa 6.
Sana hii ngoma umeiona inayomaandika mwenyewe.
Basi, utakuta pako tayari.
Kesho saa 6.
Ya haina shida.
Haya.
Mwandishi, umesikia hiyo? Kesho saa 6 tuko hapa.
Haya, vile
Sawa.
Sasa fiki wakati ya watu hawa, idara ya maji, serikali na mwenye eneo. Basi ili tu maji yetu afanyeje? Ila nyie kikubwa sasa, safisheni basi hata kule kwenye hicho kidogo kilichochuruzikia kule.
Ndio. Yatasafishwa mkuu.
Kwa hiyo ni kesho tu bro tulifanyie hilo kazi.
Asante.
Hii saa 6 tuko hapa kesho.
Haya.
Basi nashukuru sana.
Haya, karibuni sana.
Lakini pia mwenyekiti, tujaribu kuwa kwamba tunawapokonya maeneo.
Ndio.
La kwanza wapande miti rafiki kwa mazingira, lakini ya pili wanatumia mbolea, unajua mbolea za dukani ambazo ni sumu.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo mtu anapopanda mahindi akaweka mbolea ambayo ni sumu karibu na chanzo cha maji, tunaua watu huko chini.
ni kweli.
Tuamue, tuchukue maamuzi magumu kwamba labda zile beacon ambao waliweka pamoja, eneo ni lako ndio, lakini kama utapanda hilo eneo usipande mazao haya ya kawaida tutumia mbolea.
Hapa hakuna liheshimiwa.
Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, panda miti hapa mishai, miti ile ambayo ni marafiki kwa mazingira, itakuwa ni ya kwako wewe, lakini Hilo eneo ni lako, hatulichukui, ila acha zile sehemu, kwa sababu leo utakunywa maji huko juu, lakini ukifika Lushoto utakunywa sumu ambao umeweka kwenye mmea wako.
Wazee, hiyo ni siasa.
Tusimamie
sheria ya nchi inasema chanzo cha maji kilindwe.
Ili tulimalize hivi, hebu tusiende spidi. Kiongozi amelipokea, aliwasilisha sehemu husika. Sisi tukija hapa mambo yatakuwa yamekaa vizuri.
Tuanzie na hiyo ya usafi kesho,
ya usafi kesho. Alafu na wananchi tuende nao taratibu, kwa sababu tunaweza hasa mkubwa, kumbe wale ndio wenye eneo lao. La tuende nao taratibu. Tunachotaka sisi ni maji safi na maji mengi. Basi.
Hata kuchafuka
Wamekuchagulia bwana sehemu inayotiririka maji ili wa kwako usiku.
Naam.
Yaani mimi
ni huyu akishapanda huyu ndio nafuata mimi, ndio nafuata wengine.
Sawa.
Hapa mti huu.
Hapa hawezi kufa. Sema ndio maji
Unadhani inakufa, wanaiba. Yaani yeye mkipanda saizi hivi.
Profesa Sefu Kihoihoi. Yeah. Profesa Le Profeseri Sefu Kihoihoi akiwa anapanda mti.
Napanda shimo hili hapa.